Dhambi ya sirini humtia aibu mtu hadharani, humfanya mtu mateka hadharani. Samson alifanya kosa akiwa na Delila tu, lakini aibu iliyotokana na dhambi ile ilikuja kumfedhesha mbele ya Wafilisti wote. Sasa chochote kibaya ambacho unachofanya sirini huwa kina tabia ya kukutia moyo kwamba hakuna mtu anayejua, lakini tambua kwamba aibu yake huwa mbele ya watu wote. Ndio maana hata siku ya mwisho Biblia inasema mataifa yote yatakusanyika na kila siri ya mwanadamu itafunuliwa mbele za watu wote. Kwa hiyo usijifariji kuwa na dhambi ambayo mchungaji wako haifahamu, mzee wa kanisa haifahamu, ukazidi kuilea, itakuletea matatizo hadharani. Ndio maana wakati mwingine inakuletea matatizo ya magonjwa fulani, wakati mwingine inakuletea matatizo ya kukosa kiu ya maombi kanisani, wakati mwingine inakuletea matatizo ya kufumaniwa hadharani, wakati mwingine inakuletea matatizo ya kuonekana sio mwaminifu kwenye fursa mbalimbali. Ni kwa sababu dhambi ya siri unaoifanya inakuharibia baraka zako hadharani. Hivyo hivyo jitihada zako za siri unazozifanya kuhusu Mungu zinakuletea ushindi hadharani. Daudi alipigana na dubu na simba akiwa porini, hakuna mtu anayejua. Ndio maana walimdharau kwa sababu walijua kabisa huyu hawezi vita, lakini yeye alikuwa akipigana na dubu na simba kule porini wakati anachunga kondoo. Lakini jitihada zake za siri alizokuwa akizifanya sirini kule watu wasipoona, hizo zilizomsaidia kumwangusha Goliati. Ndio maana akamwambia Sauli, mimi mtumishi wako niliua dubu na simba, kwa hiyo hata huyu Goliati ninaweza kumwangusha. Ule ujasiri wa kushinda vitu vya sirini ndio ulimpa nguvu ya kushinda vitu vya wazi. Na ule udhaifu aliokuwa nao Samson wa sirini ndio ulimwangusha na kumtia aibu mbele za watu. Shughulikia dhambi ya siri, kwa sababu huwa ina tabia ya kukufariji, lakini ina matokeo mabaya sana hapa duniani na kule kwenye hukumu. God bless you, Junior's Prophet. Amen.